Mimi natumai uko buheri wa afya kabisa mtazamaji. Niko naye Kisugu hapa, kikubwa ni kuyafahamu mengi kabisa ya kimichezo. Bwana Kisugu, habari zako?
Habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah rabbil alamin, yanakwenda na ndio maana tuko katikati ya mji saizi. Yes.
Mashallah, mashallah. Sasa kikubwa mimi naomba nianzie na hapa katika upande mzima wa ngao ya jamii. Inaonekana kama Simba wanasema inawezekana mnaanza sasa kukimbia taratibu taratibu baada ya wao wenyewe kuweza kuomba ngao ya jamii kuweza kuondolewa au wasishiriki mchezo huu kutokana labda na wachezaji wao uchovu na kitu kingine. Tuangazie hili, linawezekana likawa ni uoga, mnataka tena kuwakimbia Young Africans kama ambavyo mliwakimbia tarehe 8, ama kuna kitu ambacho mnatamani sana kukipata kwa ubora zaidi kutoka kwa wachezaji wenu?
Kwanza mimi binafsi sijathibitisha barua kutoka kwenye klabu ya Simba kuona namna ambavyo hatuchezi ngao ya jamii, lakini kimsingi kama ikiwa kweli basi nitachukua nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Simba kwa sababu ratiba imekuwa ngumu sana. Leo waandishi mnakaa mna focus kuangalia tu ngao ya jamii, lakini hamfocus kuangalia ratiba namna ambavyo Simba ilivyo mbaya. Ngao ya jamii kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi tunahitajika tucheze tarehe 16, lakini Simba pia anahitajika kucheza tarehe 20 katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mbaya zaidi Simba anacheza nje ya nchi. Maana yake kwamba Simba anakwenda kucheza Gaborone kule Botswana. Kwa hiyo kama ni kweli klabu ya Simba imeandika barua kuhusu tarehe 16 mchezo wetu wa ngao ya jamii kuomba aidha usogezwe mbele au angalie namna ya kufanya, lazima nipongeze management ya Simba katika hili. Leo hii tunapozungumzia ngao ya jamii tunazungumzia mchezo ambao tunakwenda kucheza kwa kuashiria ufunguzi wa ligi ya NBC na kwenda kuanza. Lakini tunapokwenda kuzungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni mashindano makubwa ya vilabu, hakuna mashindano mengine tena ukubwa wake katika bara la Afrika katika upande wa vilabu. Sisi tunaamini moja, ubora wa nchi yetu kupanda kwenye football kwenye viwango vya rank za CAF, basi umechangiwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, umechangiwa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tunajua ngao ina umuhimu, lakini tunaamini mashindano ya klabu bingwa yana umuhimu zaidi. Leo hii kuna mtu mwingine anaishi kwa kutumia macho kwa kuona, lakini kuna muda mwingine mwanadamu unatakiwa uishi kuona kwa kutumia akili, kwa sababu akili itakupeleka mpaka kwetu Mkugiro, macho itakupeleka mwisho wa ukuta ule. Simba anahitajika kusafiri kwenda Botswana, na taarifa ambazo nimekuwa nazo hazina mashaka. Unapokwenda kuzungumzia Gaborone, kwanza ni mji na ile timu inaitwa Gaborone au wanajiitwa wekundu wa Botswana.
Kwa hiyo wanakutana kundi wa Msimbazi na wa Botswana.
Yes. Na wale jamaa kwenye historia yao, kwa mechi zao hususan wanapocheza kwenye klabu bingwa au shirikisho, huwa hawachezi kwenye mji wao, huwa wanatoka wanakwenda, kuna mji unaitwa Aston, Francis Stone, una kilomita zaidi ya 800 kutoka pale Gaborone kwenda Francis Stone. Kwa hiyo mimi naamini Simba baada ya kufanya upembuzi yakinifu wakagundua kwamba tarehe 16 tukicheza, yawezekana sisi tarehe 20 kweli tuka Botswana, lakini wachezaji wetu watakuwa wamechoka.
Okay. Kwa nia yao sio kukimbia.
Kwa hiyo hili jambo watu hawaliangalii kwa maslahi mapana ya taifa hili. Watu wanaliangalia sana hili jambo kwa maslahi yao. Leo hii ratiba kwenye mashindano ya ngao ya jamii tulitakiwa tucheze timu zaidi ya 4. Maana yake mashindano yalitakiwa yaanze tarehe 11 yagomee tarehe 14 hapo mwanzo. Lakini baada ya mabadiliko ya kanuni kuona namna mwaka huu tunaenda kukutanisha mechi mbili, wakaitoa tarehe 14 wakaipeleka tarehe 16. Japokuwa hujaniuliza watani wetu hawa, nataka kuweka clear hili jambo.
Weka clear hapa.
Watani wetu walitangazia jamii kwamba wao hawatashiriki mwaka huu katika tamasha lao kwa sababu ratiba zimekuwa ngumu.
Walisema kumbe.
Yes. Cha ajabu wanatoka hewani tarehe 12, wanawatangazia watu tarehe 12 watakwenda kufanya tamasha lao. Hali ya kuwa ukitoka tarehe 12 wanapeleka tarehe 16 kuna ngao ya nini? Ya jamii. Swali la kujiuliza, kumbe inawezekana ile tarehe 14 watu walicancel kwa sababu ya tarehe 12?
Inawezekana kwa sababu wana Jangwani hapa.
Hoja, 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 hoja. Lakini sisi hatutaki kwenda huko. Management ya Simba iko Kwa maslahi mapana ya Simba Sports na maslahi mapana ya nchi. Botswana sio Mbagala.
Kwa daladala moja.
Botswana sio ukweni kule Kichangaunju kwetu Kisiju. Unapotaka kwenda Botswana kwa nyakati hizi za sasa, ukiangalia vizuri namna ya usafiri inavyotakiwa, ukiangalia ramani ya usafiri inavyotakiwa, lazima upate ndege ambayo lazima iwe na transit. Lazima uruke uende South Africa, pale ufanye transit uingie Botswana. Binafsi kama itakuwa kweli Simba wameomba juu ya hiyo mechi, niipongeze sana management ya Simba.
Tupongeze sana management ya Simba. Sasa Kisugu, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuja juu kusema kwamba kwa haya ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba, mbali na ushindi ambao umeupata jana katika mechi ya kirafiki kwa bao 2, sawa ni hatua wamepiga, lakini kuna watu wanakuambia hakuna haja ya uongozi wa Simba Sports Club kuweza kuvunjwa ili mradi kuweza kuweka uongozi bora zaidi. Lakini wanasema kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa kama vile machawa hivi kwa upande kwamba hawataki kuona uongozi huu unavunjwa na kuweza kuunda uongozi mpya wa ushindi.
Tunu tukavunja uongozi ambao mwaka jana tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, tukavunje?
Tuongee na mashabiki.
No, Tunu, wewe ndio umeuliza. Alafu tabia waandishi mnaniuliza mimi na kujibu, unasema tuongee mashabiki. Leo wewe mwisho Tunu. Nakwambia wewe umesema mashabiki wa Simba wanasema uongozi huu uvunjwe.
Sawa sawa.
Tunakubaliana tukauvunje uongozi ambao mwaka jana umecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunakubaliana tukaufukuze uongozi ambao umemleta Mpanzu. Tunakubaliana tukavunje uongozi umemleta Neo Maema. Tunakubaliana tukavunje uongozi umemleta Jonathan Sowah. Tunakubaliana hilo. Tunakubaliana tukavunje uongozi ambao umemleta Fadlu Davids Master. Tunu, hao sio Simba. Hao sio Simba. Hao ni mamluki kwa lugha ya kisasa. Moja kwenye ligi ya NBC, kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, klabu yenye uongozi bora ni Simba Sports. Kama wanahoja walete, tukae mezani tuweke mjadala, tuonyeshe ubora wa uongozi wa Simba. Leo hii tuna mzabuni wa jezi anaitwa Jeruti. Amekaa na uongozi wa Simba ukiongozwa na Madam CEO Bizubeda. Jezi ya Simba kwa mwaka, Simba ameuza jezi bilioni 6 na milioni 700. Klabu gani Afrika Mashariki imefanya hayo mambo?
Hakuna.
Tukavunje? Si ndio? Tukavunje?
Sisi tuongee nao vizuri.
Leo Afrika, Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara Afrika. Hatukufika hapa kwa bahati mbaya wala kupigiwa kura. Moja watu waliosababisha management ambayo ipo madarakani, tukavunje? Waambieni wale wavunje uongozi wao. Jezi kwa mwaka mzima wanapata 1 billion point 5. Semeni hilo. Msinigombanishe na watu. Msinichokoze nikachukiwa. Leo hii ubora wa uongozi wa Simba umetengeneza plani. Wasemaji wa Yanga na mashabiki wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kuitangaza jezi bora ya Simba. Nakataa.
Sikatai, sio hilo vuja.
Nenda kaangalia kwenye kurasa la Vivadinho.
Ndio hilo vuja.
Kati ya jezi, isikilize, iliyokuwa mtaani na hii jezi inayosemekana ni ya Simba imevuja, ipi story? Story ipi?
Hilo vuja.
Hii iliyovuja, jambo ambalo mimi sikubali kwenye maiki kama ile ni jezi ya Simba, lakini tuendelee na akili zao tufanye kwamba ile jezi ya Simba, ile jezi ambayo imevuja na ile jezi ambayo iko mtaani trending kwenye mitandao, jezi ipi? Nendeni mkawapongeze akina Priva, wanafanya kazi waliotumwa na klabu yao.
Kwa promote.
Priva ni Simba, hakuna Mtanzania asiyejua. Kuna muda mwingine mahaba yanamwingia katika nafsi yake, anatumia nguvu kubwa kuitangaza jezi ya klabu yake. Peni hongera.
Ngera zake zimemfikia. Kuna kipindi pale ulikuwa unazungumzia hizo jezi ukasema jezi ya upande wa kulia au kushoto, ukasema kuna
Jezi ya Simba uji wana Simba ipo na inakuja na itazinduliwa tarehe 30.
tarehe 30.
Moja, jezi ya Simba kwenye bara la Afrika kwa ubora wake zinavaa klabu mbili tu, Simba Sports na Al Ahly. Jezi ya Simba ina bacon upande wa kushoto, ukenda kuswap ile bacon pop inakupeleka kuna kitu mtaalamu inaitwa manufacture. Mdogo wangu Kulwa pale ananielewa vizuri.
Haelewi vizuri, au anaelewa? Kwa hiyo
Yaani ukienda kwenye bacon pale ukiswap ukifanya pop inakwambia hii jezi OG.
manufaa
Hii jezi imetengenezwa kutoka Italy. Kampuni iliyotangaza Diadora.
kitu ambacho
Ziko jezi mtaani natoa dau zikionekana wapi zimetengenezwa na kuja kuchukua 20,000.
tuikague Yanga.
Sijasema Yanga, wewe unachomeka wewe mama. Wewe jezi kiwanda kilichotengenezwa mimi nakijua. Kimetoka katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, tarafa ya Kisiju.
Wanakwambia wachezaji wataalamu wa
Leo dunia ya sasa unajiita we mtoto wa mjini, unavaa nguo haina brandi kweli? Guys, sisi tunachokiamini tuna uongozi bora.
Okay.
Tutaendelea kuwapa support viongozi wetu, tutaendelea kutoa support kwenye management ya Simba, tutaendelea kutoa support technical bench ya Simba pamoja na wachezaji wa Simba. Hao waniosema wavunjwe sio Simba.
Ni mamluki. Ulipoizungumzia balcony katika jezi ya Simba ni kana kwamba tayari ushaiona fulani hivi, lakini afisa habari Ahmed Ally alishasema yeye anaiona jezi siku ambayo hata wewe pia unaitazama. Yaani unapoitazama wewe shabiki anapoizindua ndo naye anaiona pale pale. Sasa tunakuwa na mashaka kama vile
Moja brandi iliyohusika kwenda kutengeneza, tunajua kwamba inakwenda kutengeneza jezi zilizokuwa bora. Kila mmoja anajua kwamba jezi za Simba zinatengenezwa na kampuni ya Diadora. Moja katika kampuni makubwa kabisa katika dunia hivi sasa, lazima nazungumzia Diadora ambayo inajihusisha kutengeneza na vifaa vya nini? Vya michezo. Kwa hiyo sisi tunachoamini kitu ambacho kinatengenezwa na Diadora, tunaamini kwamba kinakuwa bora zaidi. Kwa maana hiyo tunaamini jezi ya Simba ni bora na itaendelea kuwa bora.
Itaendelea kwa bora.
Yes.
Kuna wakati tuko off mic pale tulikuwa tunataka kuzungumza kidogo kuhusiana na hizi ratiba za ligi kuu, lakini pia tulikuwa tunataka kuzungumzia kuhusiana na swala la tuzo. Ukasema swala la tuzo kwa sasa hivi tuachie kwanza bodi liweze kuzungumza. Kuna watu wanakuwa na mashaka kusema inawezekana kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanasubiri kwa hamu kuweza kujua katika msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri na walikuwa wanatamani waweze kupokea tuzo, mpaka sasa wameweza kuondoka kwenda kwenye vilabu vingine. Wanatamani kuweza kupata tuzo hizi kwa haraka, lakini jambo hili limeonekana kama vile kucheleweshwa. Una nini cha kuongea kwa bodi ya ligi au una kitu gani ambacho unatamani kuambia watu?
Mimi kwanza imani yangu kubwa sana kwa bodi ya ligi. Na imani kubwa, ninawaamini sana, ni watu makini na ndio maana wakapewa dhamana kubwa kuongoza mpira kwenye nchi hii. Lakini hakuna Mtanzania asiyeelewa mwaka huu tumepita katika nyakati ngumu sana, ratiba zimekuwa ngumu. Leo kila mmoja anajua nchi ilikuwa na mashindano ya AFCON ambayo hivi sasa mashindano haya ya AFCON hayajafanyaje? Hayajakwisha. Maana yangu ratiba imekuwa ngumu. Yako mambo mengine tunapaswa kuwashutumu bodi ya ligi, lakini kuna mambo mengine tunastahili kuwapongeza bodi ya ligi. Ratiba inapokuja kutoka, wao watakuja kuzungumza, aidha mwaka huu tutakuwa na tunzo au hatutakuwa. Lakini kwa upande wangu kama hatutakuwa, pia nitawapongeza kwa sababu mimi najua namna ambavyo ratiba hapa ilivyokuwa ngumu juu yao. Leo hii tumetega masikio na tumeweka macho yetu kuona namna ambavyo tunasubiria ratiba ya ligi ya nini? Ya NBC. Na naamini wiki mbili nyingi, ndugu yangu swaiba wangu wa karibu, moja katika wasemaji bora kabisa kwenye bara la Afrika, Karim Boimanda atakuja hewani na atakuja wana michezo kuambia kwamba ratiba ya ligi sasa ndio hii. Shida waandishi mnawaka waka. Hii ni lugha ya Kipemba shehe.
Haraka wala nini?
Waka ni lugha wanaitumia ndugu zangu kutoka visiwani, lakini katika lugha fasihi una haraka.
Sawa, Kisugu, nataka tugusie kidogo hapa. Tumeona Simba ni kama anaomba mchezo wa Ngao ya Jamii usiwepo, lakini Young Africans wao wako tayari. Kwa nini Simba na sio Young Africans? Young Africans wako tayari ikiwa wao pia wanashiriki michuano ya kimataifa.
Wale umesema wanaitwa nani?
Young Africans.
Sisi tunaitwa nani?
Simba
Kwanza lazima ukubali ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna mikakati yetu na wao wana mikakati yao. Sisi tunajua ugumu wa klabu bingwa barani Afrika na wao wanajua ugumu wa klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunakwenda Botswana, wao wanakwenda Angola. Siwezi kuwasemea.
huwezi kuwasemea.
Mwanadamu bora
Naam.
ni yule ambaye anaishi katika imani ambavyo inayomuongoza. Ukisoma katika Injili anasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, basi anza kutoa boriti kwenye jicho lako. Tunajizungumzia sisi Simba. Tumetumia nafasi sisi Simba kuwaomba bodi ya ligi sisi. Sasa siwezi kuwasemea wao.
Kwa maana ratiba imebana.
Yes. Ngwale,
Naam.
nimezungumza hapa muda si mrefu.
Naam.
Botswana sio Mbagala.
Yeah, sure.
Tunapoamua kusafiri, nimesema ili ufike Botswana lazima utumie ndege za kuunga, wataalamu wanasema transit. Na nikasema mechi ya Simba hatuchezi Botswana, hatuchezi Gaborone. Gaborone ndio mji mkuu wa Botswana, ambaye ile Gaborone nayo ipo. Upo uwezekano mkubwa tukacheza nje ya mji wa Gaborone.
Sawa sawa.
Francis Town, kutoka pale Gaborone kwenda Francis Town kuna kilomita zaidi ya 700 mpaka 800. Tunapokwenda kukaa chini kupeleka maombi, tunamaanisha
Kwamba wachezaji
ili sisi tusionekane tumekimbia. Wao watacheza tarehe 12, sisi tunacheza tarehe 10. Kutoka tarehe 10 kuna 15, tuweke Goma 14 tupige.
ili mpate muda wa kujiandaa vizuri.
Yes.
Okay. Kumbe ni bora ikarudishwa nyuma ili muwe na nafasi nzuri ya kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Yes. Hey. Tukapige. Wao ndio chanzo cha kupelekwa tarehe 16 Ngwale. Tarehe 14 walikataa, walisema sisi fainali ya mashindano itakiwa tarehe ngapi?
Okay, sawa sawa. Kaenda mbali sasa.
Fainali ya haya mashindano ya ngao ya jamii kama zingeshiriki timu 4 ilitakiwa cheze siku yani, sio tarehe 14. 14 wameikataa wao kwa sababu tarehe 12 wanamaliza mechi yao. Wakasema haiwezekani, siku moja tujiandae, ya pili tukutane na Simba. Wakapiga pasi ya mbele wakalazimisha. Tarehe 16 sisi tumepeleka ombi, tunataka kutetea nchi Botswana.
Okay. Kwa hiyo ni bora ikarudi tarehe 14 ambayo imepangwa
Yes, waite tarehe 14 tukamwagane pale.
Sawa sawa.
Winga Mpanzu, winga Kibu Dennis. Moniama anasubiri pale na mtu mmoja Jonathan Sowah hapa na
Kitawaka kweli kweli hiyo. Bana Kisugu, nataka tuhame sasa upande huo. Mnyama Simba siku ya jana alikuwa na mechi ya kirafiki. Kashinda goli 2-0. Elie Mpanzu, Kibu Dennis wanaipeleka Simba. Wanaipeleka Simba ushindi.
Nyota njema inaonekana asubuhi. Wana Simba lazima nawaambie tuna safari njema mwaka huu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC, tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup na tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nilipozungumza Watanzania wananisikia. Lakini pia ninyi waandishi wa habari, haya maneno nendeni mkayaweke baadaye kuwa shahidi. Bomu linalotengenezwa Misri, bomu anaokwenda kutengeneza Fadlu Davids, likija kulipuka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja video mtaanza kuvisikia.
Bomu linasukwa kule Misri.
Tuko serious katika hili. Na ndio maana nachukua muda mwingi sana ya kumpongeza sana mwekezaji wa Simba. Katika mwaka ambao Fadlu Davids karahisishiwa kazi mwaka huu, mimi ningekuwa kocha wa Simba sitaji majina nitapata dhambi, nachukua jezi na mwaga juu, atakayechukua ndio wewe. Chasambi sasa hivi anachukua fullback ya kulia, acha. Juzi katwanga Chasambi.
Nimeona yeye.
Golini kachukua Pim Kamala, Mbavu kachukua Chasambi, Mbavu kachukua mwanangu Nabi Kamara. Tumoja hatari. Nipe chafu nikupe safi.
Patachimbika.
Yes.
Lakini umesikia haya maneno wanasema kwamba mnafunga bodaboda. Kuna watu wanazungumza.
Timu inayoshiriki ligi kuu Uarabuni, Misri, ni madereva bodaboda.
Egypt.
Kweli?
Hivi kwanza umezisikia hizo?
Ngoja. Timu tuliocheza nayo jana imeshika nafasi ya 14. Ligi ya Misri sasa hivi na mechi ngapi?
Mechi 4 imechezwa.
4. Wale madereva bodaboda.
Acheni taarifa zenu za Mbagala Mwanamtoti, Mbagala Kongowe huko Kimbangulile.
Wanania mbaya na Simba hawa sasa.
Mwaka ngalamuno huu.
Mwaka?
Wandengereko wanasema mwaka ngalamuno.
Una maana gani hiyo?
Yaani huu mwaka wa shida tu. Lazima watu watapata shida, watapata shida.
Na huu ni mwanzo tu.
Leo goalkeeper futi 6.5. Fullback ya kulia futi 6 na kidogo. Fullback ya kushoto futi 7. 4 kalabu 7.5. Kazi wanayo.
Kuna vyuma virefu kweli kweli Kisugu.
Kikubwa ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu alumba mbingu na ardhi aendelee kutupa afya njema. Lakini mimi naamini mwaka huu Simba mwaka wetu. Kuna muda mwingine yako maneno ya Kiingereza, yako maneno ya Kiingereza. Na kuna muda mwingine yako maneno ya Kindengereko. Lakini acha mimi leo nitumie maneno ya Kiingereza, nasema is enough.
Enough is enough. Nataka tumalize na hili hapa bwana. Uzinduzi wa Simba Day Iringa Mafinga. Kisugu, umejiandaaje?
Matukio bora, nyakati bora, katika siku bora. Ahmed ametangaza mambo zaidi ya 10. Na mambo 10 yote aliyotangaza yamekuwa bora sana. Lakini niwaambie wana Simba, mimi jambo la sita nimelishika zaidi kuliko ni yote.
Kumbushe la sita hilo kwa Kisugu.
Leo tunaamini tulikuwa sote hapa tuna familia. Tuna baba, tuna mama, tuna mtoto, tuna shangazi. Mungu sisi ametujalia afya njema, tuko hapa tunazungumza nanyi, tunafurahi, tunasikilizana. Lakini tuamini kuna ndugu zetu wako hospitali hawajui lini wanaweza kutoka, wanahitaji msaada kutoka kwetu. Leo tuna mama wanapoteza uhai wao, wanapoteza vifo. Endapo sisi tungeamua kujitolea, tungeenda kuokoa maisha yao. Ahmed anawaambia wana Simba, na hili si kwa wana Simba tu, mimi nafikisha kwa umma wa Tanzania, twendeni tujitolee kwenda kutoa damu ili kwenda kuokoa maisha ya kina mama.
Sawa sawa.
Twendeni kutoa damu ili kwenda kuokoa maisha nini? Ya kina baba. Tunapokwenda katika siku za Simba Day, kuna muda, siku imetengwa maalum wa Tanzania kwenda kujitoa ili kwenda kuwasaidia ndugu zetu wenye mashida ambao waliokuwepo kwenye mahospitali. Yako mambo mengi mazuri, lakini hili la kipekee. Ninaamini mdogo wangu Kulu ataenda kutoa damu. Tenda. Leo unapokwenda kutoa damu chupa moja, umekwenda kuwekea mtaji mkubwa kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ile lita yako moja uliyokwenda kuitoa ndio lita ambayo unakwenda kuokoa mtu maisha yake yeye na mtoto wake aliyekuwa tumboni. Leo waandishi, tusifurahie safari. Tutumieni vipaza vyenu sauti kwenda kuwashawishi Watanzania, kwenda kujitolea, kwenda kuokoa Watanzania wenzetu ambao wako wapi? Hospitali. Niwapongeze sana management ya Simba. Binafsi niseme bila mashaka, moja ya Tanzania namba moja atakwenda kutoa damu ni mimi.
Mapema kabisa.
Na siku hiyo niwaombe sana ndugu zangu ni Sanga, nimuombe Ngwale, M15 mdogo wangu, nitafuteni na nitawaambia hospitali gani nitakuwepo, ili kujua kwamba Watanzania kwamba Kisugu maneno yale hakuwa na yote aliyadhamiria wakati natoa damu kwenda kumchangia baba, kwenda kumchangia mama. Lakini kikubwa niwaambie, mwenye shughuli sasa ndo mwenye shughuli yake imefika.